أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشفي كل جاهل، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حال، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى جعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Tuko katika kuisoma au kulisoma neno jamii, na nilinena katika neno hili tutasimama kwa urefu sana kwa sababu kuna mambo mengi. Leo nataka kuzungumzia mambo mawili kwa kadri ya wakati utakapokubalia inshallah. Kwanza, ma huwa mansha'ul mujtama, chanzo cha jamii ni nini? Pili, ma hiya anasirul mujtama, ni ziungo gani kwa mtazamo wa Kiislamu zinaotengeneza jamii? Tukiliangalia suala la kwanza ili tulielewe la lenga wapi, natuambia hivi: katika ziumbe wote aliowaumba Mwenyezi Mungu katika hii dunia, akiwemo mwanadamu, wanyama na zinginezo, mwanadamu ni kiumbe wa pekee ameonekana hawezi kuishi maisha ya pweke. Popote alipo atafuta wendani wake, atangamane maishi maisha ya kijamii. Ni mwanadamu peke yake, wengine halipatikani kwao. Sasa ni zitu gani zinaomsukuma mwanadamu kwenda katika maisha ya jamii na kukimbia maisha ya upweke? Wanyama wengine zote hazina jamii, hazina kitu familia. Huwezi kukuta wewe hii familia ya punda hawa meketi baba na mama na nyanya na mke na vijana, upati mambo haya kwa wanyama, utayapata kwa nani? Kwa binadamu. Ili tusafishane fikra, nimenena maneno haya mara nyingi. Hata baadhi ya wanyama unaowaona wana kadiri fulani ya maisha ya kijamii, kwa maana ya neno jamii hawajafikia kwenye maisha ya kijamii, kama nyuki na tungu mathalan. Ukiwasoma nyuki pia wanao aina ya kuishi pamoja, mpaka wana mfumo wa kiutawala, wana mfalme, wana polisi, wana wapiganaji, wana wakusanyaji. Ukiangalia katika hizi documentary zinazofanywa za wanyama, mara nyingine pato waone wanavyowaeleza wataalamu nyuki pale ndani walivyogawanywa. Pale kuna wanajeshi, kuna mfalme, kuna watumishi wako kuzelea maua, wamegawanyana. Lakini kwa uchambuzi wa kitaalamu watuambia bado haijastahiki wale kuamkuliwa nini Jamii. Kwa nini? Kwa sababu moja fupi nitawapa mnayoelewa. Jamii inayokusudiwa na wataalamu ina sifa, au tukija kwenye kanuni za kijamii, ina kanuni ya hukumu jamii inayoitwa kanunu taqaddumi wa tatawur, kanuni ya mabadiliko na maendeleo. Jamii ya mwanadamu ni kama mai ya mto. Wewe ukienda ukisimama utauona ni ule ule mto, lakini si yale yale maji. Kwa nadhara ama utanena yana bwana, nilioga hapa, nilioga mai haya, na kumbe mai yaliyopita pale Tana River yana yeo yako kipindi pale, yale uliyoyaogea yale yakagara mwili wako, sio yale uyashiriao yeo ukanena haya ndio ndoogea, lakini unaona mto ni ule ule. Hivi ndivyo jamii ya mwanadamu. Wewe waiona ni ile ile kila siku, lakini ukweli wa mambo, jamii ziko kwenye nini? Ziko kwenye tatawuri na taghayuri na takadum, na hili ni wewe, huwezi kupambana nao. Na yoyote anayejaribu kutembea kinyume cha maendeleo ya jamii ni kama mtu anayeogelea katika kinyume cha mkokoto wa maji. Mai ana mkokoto wake, sio? Kama mai ya mtu yashuka yenda huku, wewe ukaoga kutoka huku kuya huku, nafikiri waoga jipani watajua kizaazaa chake. Na mara nyingine akikushinda nguvu yatakwenda na wewe, wewe ukiwa ina nguvu itakwenda na wewe. Sasa wasema hii ndio jamii. Leo mukawafufua waliokufa kabla ya miaka 100, waliokuwa wakiamkuliwa ni Waamu na ni jamii ya Amu, watakuja kujikuta mbageni wakija kwenye ile jamii ya mbiwao yao. Sitaki fikira zenu ziende kwenye saa zote wageni ha? Si kwa sababu ati ya wageni wengi, hata wakangia kwenye majumba yetu wakaziona mila zilivyo ndani ya majumba na vijana walivyo, watatoka wanene hawa si vijana wetu tuliowazaa. Hata masala ya kwamba utaniambia wakia wazee wakifufuka leo wataona hapo sio tena, wako wapi watu wangu, wengia wengine tu. La, hata wakaya kwetu sisi ndani ya majumba, mila zina hukumu ndani ya majumba sizo zilizokuwa zikihukumu kabla ya miaka 100. Hata hii tunaoiita culture yetu ya Kiswahili sio ile ile. Mimi mfano hapa unena nao Habib Swaleh atarudishwa leo, atayadirika maulidi ya mfungo sita, sio yale aliyoyaandaa yeye. Atapata kuna kasida tungu nzima zimetungwa yuzi na yana zikatolewa, yeye hakuwepo, hakuzileta kasida zile. Atapata mambo mengi na haistaki kulaumu. Ndivyo maisha yanavyokwenda. Kila kitu kiko kwenye kuongezwa, kila kitu kiko kwenye kubadilika. Na ndio hata kuna mjadala sitaki niwatoe, lakini haya ni katika challenge kubwa waulizwa Waislamu. Ikiwa jamii wataalamu wote wakubaliana ni kitu mutaghayyir wa mutatawwir wa ghairu thabit, hakikutulia, si mai ya birika yametuama, ni mai ya Mungu. Itakuwaje kanuni iliyofanya kazi miaka 1400 iweze kufanya kazi leo? Hii ni katika challenge kubwa inayokabiliwa Uislamu. Tukubali Uislamu ulifaulu wakati ule, lakini yalikuwa mai yale yaliyopita pale, si mai haya. Mfano leo mwana uliomzaa waweza kuendelea kumvisha kanzu ile ile uliomnunulia kwa miaka 2 mpaka akifika miaka 10? Waweza? Utakuta mwana kila hata chakula miezi 6 ya kwanza maziwa anayo sio miezi 6 ya pili, sio akiwa na miaka 2, sio akiwa na miaka 3. Chakula tu alacho tofauti, na kila nguo ina stage yake, Na jamii ya mwanadamu ni hivyo, ya kuwa na kudevelop mpaka ije ikomae. Na ndipo wataalamu wa kijamii katika kuzisoma jamii huambiwa jamii hii bado ikaliutambaa. Jamii hii sasa huifundisha kusimama. Jamii hii sasa hufanya nini? Henda. Jamii hii sasa hukimbia. Jamii hii sasa imeruka kila mbinguni. Ndipo pale ukaambiwa kuna ulimwengu wa kwanza, kuna ulimwengu wa pili, sijui kuna ulimwengu wa tatu. Sisi utapata. Sasa turudi pale pale. Ukisoma inayoitwa ikisihi iitwe jamii ya tungu au jamii ya nyuki, haistahiki kuwa mkuli wa jamii kwa sababu haihukumiwi na kanuni tatawuri wa taqaddumi wa taghayyur. Nyuki au tungu ule aliozungumza na Nabii Allah Suleiman wakati ule, ukimpata ukamsoma, na tungu huyu aliyoko yeye, fikra zao ni moya, nyumba zao sampuli moya, nyendo zao ni moya. Huwezi kuona amefika tungu hutengeneza skyscraper. Nyumba ukaisoma yeo, tukaenda tukachukua watafiti, tukazingia mahala kuna tungu, tukaingia mpaka kwenye zitobwe zao huko ndani, tukasoma architecture ya ujenzi wake wanapojenga tena kule ardhi, kisha tukarudi na ule alowaambia tungu wendani wake, udkhulu masakinakum la yahtimannakum Suleimanu wa junudu, utapata ni same architecture vile vile, kitanda cha mwakisu cha mwakisu, ncha usutu ncha usutu, cha tungu wa miaka 1000 na cha tungu wa baada ya miaka 1000. Na nyuki ni hivyo hivyo, hajadevelop akatuletea asali kwenye mikebe, hajadevelop. Mkate wake au tengezao wa nyuki ni ule ni ule ule. Wewe kutoka uinukie haya maziwa mpaka sasa ushanunua pakiti ya aina ngapi? Tupige mfano mzuri sasa hivi. Hizi tende za Ramadhani zishakuja kwenye zombo aina ngapi? Na leo kila ukikumbuka katika kila Ramadhani utaiona tende ile ile mwanadamu amekutilia tatawur, amekutilia taghayyur, amekuletea. Alikuwa ukisanywa maziwa kwa kikopo cha kuinuka hiya, sasa uwetewa maziwa kwenye pakiti ya nylon, kesho utaitiwa maziwa, na kuna siku pengine utaitiwa maziwa kwa dishi, sio? Kiwa itawezekana. Ni nani anofikiria kuna siku wewe utakuwa hulipa bili kwa kubofa zitu na nini? Hala rudini nyuma kama miaka 20, mufikirie na itafika siku kwamba wewe kuna haja tena ya kwenda Powerlight kupiga foleni. Utaketi kwa maogofi ati mwanzo ununue pesa. Pale pale wewe hununua ukizana, una kitu mkononi. Kitu ulichonacho kidubasha sikuteremsha vile kunena, kidubasha kina lazidude atutangia pesa by nini utukue shilingi 10,000, kisha urudi 10,000 wape watu wa pao, kisha watu wa pao wakutumie namba, kisha namba ndio usibofe pale tawaki. Leo kwa umezoea kwa zinga la waya limepita, ndio huweta moto. Hili ni katika development za mwanadamu, na hatasimama mwanadamu. Ukisimama utabaki wewe. Kuna watu hufikiri wao waweza kuyasimamisha haya mabadiliko ya ulimwengu. Hakuna. Hili ni wave. Ukichelewa utapatwa na gari, utakuwa out of system, utakuwa out of story, utakuwa out of history. Hakuna kabisa kusimama. Tutakwenda mpaka itafika wakati hakuna kwenda, hubofa switch tu, sijui atakuwa yeye wakati huo. Na pengine mtaniona mwandazimu sasa yao zungumza hapa. Na kama vile vile mkiwafufua wazee waliokufa, mkiwaambia kuna kidude kushika hapa wewe na ngine uko Amerika na hakuna waya, na mkanena mkasikizana. Maneno haya halarudi kwa watu kabla ya miaka 50, uyatoe msikitini kama hapa, kama muone ziatu kukutwa zendao zao, utasikia alhamdulillah, mwanadamu sikamili, shekhe wetu hapa. Utasikia shekhe haziko, inaonekana haziko, labda mambo ya nini kidogo zimeteketea, switch fuse fulani zimefanya nini, mtamwona mwandazimu. Na leo imekuja ni nini? Ni kitu kigombea mato yetu.
Tukiona leo wewe katika zuo za kufundisha watu kurusha ndege za pilot, akisha kusomeshwa theory, si kama gari. Gari ukisha kusomeshwa theory, kisha baadaye utafanywa nini? Utapewa gari ungie, mwambie halipeke sasa. Litoe kwenye parking, uoneshe kutia gear 1, gear 2, vipi utabalance clutch na nini na mafuta. Haya na ndege umemaliza theory, utakuwa ndege uko nayo mbinguni. Ikutakase na tiati ndio ngome. Kwa sababu gharama ya ile ndege utakao kuitest ikifeli, maisha yao si muhimu, kama ungelikufa wewe tu si tatizo. Lakini hawawezi kukupa kitu cha mabilioni kwa test. Wajua leo hurushwa ndege na wewe ukitizie kuruka. Una chumba hungia ikarushwa ndege, ukavishwa glasi na ukaiona umeruka na uko yangani kama ulioko ndani ya ndege. Na kuruka wewe kwenye kiti kama mimi tu hapa kabisa. Na ukaona zote zile namna ya kulaza, namna ya kunini, ukalala nayo na mpaka ukalandi nayo. Ukalandi, ukasikia ndege imeshuka mpaka umeisimamisha. Na wewe ukizia kwenye kirumu tu kwenye kiti. Uenda mahali popote. Just technology tu. Yateza na imagination yako na ikakutukua. Ukavishwa dude tu kwenye mato hapa, ukawa huone kumbe. Ukahuona watakacho wao uone. Wewe wakakuonesha umepaa mbinguni, umeshuka, umekwenda. Haya mabadiliko. Kwa hivyo ndugu zangu, hatuyapata asali kwenye mikebe wala parcel za asali wala factory za kuidevelop nini asali. Kwa hivyo twanena nyuki hajawa na kitu kinachoitwa nini jamii. Ile alivyo ni ghariza, ni ghariza tu, ni mambo Mungu amemtia ndani, hataki kuambiwa. Na ndio ile a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Na hii nitakuja kuzungumza kwenye kanuni ya hidayah, kanunul hidayah, vipi Mungu huongoza. Kina nyuki wameongozwa, kina pandi, kina nini, na sisi wanadamu. Hili ndio jamii. Ilikuwaje mwanadamu akaenda kwenye jamii? Hapa nataka pia kufafanua kitu kimoja. Wataalamu wa kumsoma binadamu wanena mwanadamu matendo anayoyatenda yako aina ngapi? Mbili. Matendo yoyote yanayotendeka katika mwili wa wanadamu na nde yako aina ngapi? Mbili. Wasema kuna afaalu ikhtiyariya iradia, kuna matendo yana uamuzi kwa mwanadamu katika kuyatenda. Kuna na afaalu ghairu iradia, kuna na matendo hayana uamuzi. Mfano, mwanadamu leo wewe uko hapa wahema, moyo wako wagonga, damu yako yatembea ndani ya mwili. Haya ni matendo huna uamuzi nayo, huna uamuzi nayo. Mfano sisi tuko hapa Maswahili, Baafrika, mwingine mweupe, mwingine mwekundu, mwingine rangi ya mai ya kunde, mwingine mai mweusi. Haya ni matendo hatuna uamuzi nayo. Mwingine kabila hili, mwingine kabila hili, ule ni fulani, ule si sharifu, ule na. Haya ni mambo hakuna alo apply form hata mmoja. Hakuna mtu aliyetewa fomu aka-apply, mimi nitaka kuwa rangi kadhaa, mimi nitaka kuwa kabila kadhaa. Ama huko alo apply? Hakuna uamuzi wako. Uamuzi wewe uzaliwe na baba gani, wewe uzaliwe na mama gani, wewe uzaliwe katika kabila gani, huna uamuzi mambo hayo. Hao ni uamuzi wa Mungu. Na ndio utaona Uislamu kila tendo ambalo laingia kwenye swafu ya matendo tusokuwa na uamuzi nayo hayangii kwenye hisabu siku ya Kiyama. Hayana hisabu. Hakuna mtu atakwenda kuhesabiwa kwa nini ulikuwa rangi hili. Hakuna mtu atakwenda kuhesabiwa kwa nini ulikuwa Mwarabu, kwa nini ulikuwa Mwafrika, kwa nini ulikuwa mzungu, kwa nini? Hakuna. Hakuna kulaumiwa wala hakuna fadhila. Hakuna fadhila kwamba mimi nimezaliwa na fulani, hakuna. Kila kitu kinategemea katika upande wa pili ulichokituma.
Chako mwenyewe kinachostahiki kunena nimekitagua kwa uamuzi wangu ndicho ambacho kitakufanya wewe uweze kunena mimi nafaa ama sifai. Ndio ule mshairi anena, laysa alfata man qala kana abi innama alfata man qala ha ana. Sio kijana ule akiketi kwenye mimbari saa zote nkunena babangu alikuwa kadhaa, babangu alikuwa kadhaa, babangu alikuwa kadhaa. Kijana ni ule anaoketi kwenye mimbari akanena mimi nimefanya kadhaa, kwa sababu yaliyotendwa na babako hayakusaidii wewe, hayakusaidii chochote siku ya Kiyama. Kitakacho wa alaysa lilinsani illa ma saa wa anna sa'yahu sawfa yura. Kwa hivyo haya matendo ambayo hatuna uamuzi nayo, ndugu zangu, wataalamu wa kijamii wanena yanqati'u anha su'alu bilima, matendo haya hayafai kuulizwa wai, hayana suala la wai, yani hayana jibu hata ukauliza. Si maana huwezi kuuliza, unaweza kuniuliza. Niuliza mfano wewe, kwa nini wewe ukawa majuni mathalan? Unalo jibu? Nimejaliwa. Mungu amenijalia. Kwa nini wewe ukawa Mswahili? Kwa nini wewe ukawa mzungu? Kwa nini wewe ukawa Mwarabu? Huwezi kunena kwa sababu kadhaa kadhaa, huwezi kunena. Lakini kwa nini wewe umekuwa Muislamu? Lazima uwe na jibu, kwa sababu kuwa Muislamu na kutokuwa Muislamu ni uamuzi wako. Kwa nini wewe umekuwa na tabia hii? Kwa nini huyu ni mkweli? Kwa nini yule ni mrongo? Kwa nini huyu ni mtu wa msimamo? Kwa nini yule ni mnafiki? Kwa nini? Nenda mpaka mwisho. Haya yote ni katika matendo ambayo yafanyika kwa kupitia uamuzi wetu. So matendo haya twastahiki kuulizwa kwa nini. Sasa nimerefusha sana introduction. Suali, tendo la mwanadamu kuamua kuishi maisha ya kijamii ni katika safu ipi hizi mbili? Sijui tumeelewana vizuri sana. Ni katika mambo ambayo hana uamuzi nayo, kwa hivyo hatuna haja tumuulize kwa nini mwanadamu aliamua kuishi maisha ya kijamii. Na ndivyo anavyokwenda Ibn Khalduni hapa. Ibn Khalduni katika kitabu chake, nimewaambia ndo mtaalamu wa kwanza amezopanua katika nyanja hizi za kijamii, anachokiita Muqaddimatu Ibn Khaldun. Ana kauli maarufu anena, al-insanu madaniyun bit-taba. Al-insanu madaniyun bit-taba, yani mwanadamu kimaumbile ni mtu wa kuishi kijamii, kimaumbile, taba, kitabia yake, maumbile yake. Kama moyo wako kwa nini wagonga? Nature imetengenezwa moyo ufanye nini? Uwe ugonge. Ni zitu za kimaumbile. Ndio wale wendao kwenye mstari huu wakanena al-insanu ijtima'iyun bilfitra bilkhilqa bitaba, kimaumbile. Akitoka matumboni kwa mamake, kama kunyonya, hakuna pekee wa college ya kufundishwa kunyonya kwa mamake. Angalia yule kijana akitoa kitwa aliua nini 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 ni titi, na aliua ufanywa hii alikatoka maziwa. Nani anafundisha? Bitaba, ni maumbile. Akianda kula mkono huupeka mdomoni ama huupeka sikioni? Huupeka mdomoni. Ni nani alomwambia huliwa kwa mdomoni hakuliwi kwa sikioni? Ni maumbile, ni ghariza. Hizo ndo nazokusudia ghariza. Kula ni ghariza, kulala ni ghariza, kutaka mwanamke nini ni ghariza. Ama kuambiwa sasa taka ni bora ifanye kazi. Na ghariza ziko aina mbili. Kuna ghariza ukizaliwa ufanya kazi kabisa, kuna ghariza Mwenyezi Mungu huzilalisha akakungoja eji fulani akaziamsha. Ndio leo waambiwa wamebaliwa. Hiyo ndio maana ya nini? Kubaliwa. Kwa sababu kuna gharaizi fulani hazifanyi kazi mpaka ufike eji Mwenyezi Mungu huzigandisha kwa maslaha.
Yako wewe binadamu. Ala naambia wewe ghariza ya seksi kama alikuwa hufanya kazi kutoka kijana una wiki ya kwanza ametoka matumboni, ungeliketika hii dunia? Ha? Hakuketika. Ndio leo utaona ungelikuwa shida majumbani. Leo utawaona kina mama mathalan, kuna kijana kina miezi 6, kina mwaka humketia tukumbe yake na habari ana mwenye upanga sijiwe. Habari ana. Sasa hapo kwenye ulimwengu ono. Ingelikuwa leo kijana cha mwaka nyumbani kila mmoja hapana mistiri, hoyo ameingia huyo. Wewe kuingilia. Ndio utakuta jamaa yao ingia na choni wakaongea naye, wakaenda naye. Shekhe yeye hako Mwenyezi Mungu ameilalisha ile nini? Ghariza. Mpaka afike miaka 14, 15 sasa ameingia kwenye mahala aweza, kwa sababu Mungu haiamshi ghariza mpaka itumike. Ikitotumiwa itakuwa matatizo. Lakini tumbo tangoja miaka 10 itakufa. Akizaliwa tumbo lataka kula, kwa hivyo ghariza ya kula huanza akitoka kwenye matumbo ya mamake. Sasa Ibn Khalduni rai yake ni hili kwamba mwanadamu hawezi kuishi upweke. Kimaumbile Mwenyezi Mungu amemuumba kwenda kutafuta wenzake aishi nao. Kimaumbile, usiniulize kwa nini. Kama anavyotafuta chakula, kama anavyotafuta mwanamke, kama anavyotafuta usingizi, hawezi kuketi bila kulala. Na jamii hawezi kuketi bila kuitafuta jamii. Tuko jamani? Kuna rai katika ilmu al-ijtimai ya nena la tendo la kwenda kuishi kijamii kwa mwanadamu ni katika matendo anayoyafanya mwanadamu kwa uamuzi wake, si katika matendo anayoyafanya bila uamuzi. Kwa hivyo litakuwa nataka liulizwe limadha. Hapa mwanzo kwa sababu tukatia topic, hakuna tena nini? Limadha. Ehe, kwa hivyo si maumbile, si maumbile. Mwanadamu kutafuta jamii ana sababu zake za kutafuta jamii. Gani sababu zenyewe? Wasema ni kutafuta interest zake, maslaha yake, na kuwatumia wenzake. Sikilizani sana. Na lao mwanadamu angeweza kujihudumikia bila ya kutangamana na wenzake, hangekwenda kwenye maisha ya kijamii. Na lao mwanadamu angeweza kupata maslaha yake yote bila ya kwenda kwenye maisha ya kijamii, hangekwenda. Hizi ndio sababu zimempeka kuzengea jamii. Kivipi? Kitu cha kwanza nataka tufahamiane, kila mwanadamu apenda maslaha na manfaa ya nafsi yake. Kila mwanadamu. Tuwekeni kando maneno ya upuzi kwamba kuna watu wao hawapendi chochote kwa nafsi zao, wapenda watu tu. Hapa kila mtu apenda nafsi yake. Na mtakuja hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa haipenda nafsi yake, na kama alikuwa haipendi nafsi yake hangeipeka kwenye Uislamu. Wewe unapoingia msikitini kuswali, waswali kwa kuipenda nafsi yako pia, kwa maslaha ya nani? Waswali kwa maslaha ya nani? Ya nafsi yako. Wafunga kwa maslaha ya nani? Kwa hivyo sote twenda mbio kutafuta nini? Maslaha. Naam, tofauti inakuja ku identify maslaha yapi. Hapo ndipo tunaweza kutofautiana. Lakini hakuna tofauti kwamba bwana huyu ni mtu wa maslaha, huyu si mtu wa maslaha. Watu wote ni watu wa maslaha. Kila mtu huzengea maslaha. Mfano tu leo utasikia kila mtu hukwambia kiongozi huyu ambao tunataka tumchague huyu ndio mwenye maslaha, na maslahi kwake yeye. Na ule mwingine ana wengine, maana kwa sababu ule tenda huwa kwa grupu lake, huyu tenda huwa kwa grupu lake. Kwa hivyo wote wako kwenye maslaha hapa hawapo. Kwa sababu ule alokuwepo alikuwa na tenda zake, alikuwa na timu yake kwa tenda. Alipotolewa huyu aliingia, wale wote wapigwa choki. Kumewekwa wengine wapia kwa tenda. Ndio leo pasika moyo kunena huyu ni malaika toka mbinguni, nini unatenda? Amepoa. Kwa hivyo utakuta sote twatembea kulingana na nini? Na maslaha. Lakini twataka kuangalia maslaha ya umma kila mmoja kupitia miwani ya kadiri ya mato Yake. Ikiwa mvua ile iliyokuja kunyesha Amu ilipitia nyumbani kwake, itaambiwa hiyo nini? Ni maslaha. Ikiwa unga uliokuja kuwanywa Ramadhani uligawanywa kwenye nyumba yake, uone umegawanywa kiuadilifu. Ikiwa mara hii ni unga ulipita kwa nyumba ya mtu mwingine, uadilifu gani upana na wao kwa wao? Ulipokuya kwako haukuwa wao kwa wao. Ulipokuya kwako na ikawa wewe ndio ushishie funguo za kufungia kwenye zile rumu, na wewe ndio utoa kadi, na katika kutoa kadi uangalia pia huyu tuunga ama huyu hatungi, huyu asipoe. Pale huwa wewe uangalie wao kwa wao, na pale huwa ni uadilifu mtupu. Kwa hivyo tupunguzeni hizi fikra za kurushiana, wewe mdhalimu, wewe mwadilifu. Zote mara nyingi twazitoa kwa interest ya kandu zetu. Kama ule mzee wa Kisiu uliowatolea kiswa chake, alipoulizwa tofauti ya halali na haramu, akamwambia mwane ni paka. Akasimama kwenye ukuta akainua mpaka kwa zanda akachora mstari, kisha akamwambia mwanangu, kila kilioko yule mstari ni haramu, kilioko chini ni nini? Ni halali. Na siku Mungu akaniongeza kimo, kapita yula pale mstari, pia halali yangu itaanza kufanya nini? Kupanuka. Na tumeona mambo haya mengi, utayaona. Takuta watu kwa wakipiga mayowe kupinga yambo, siku alipokuwa yeye amewekwa mbele kusimamia yambo lile limekuwa kufanya nini? Limekuwa kufa. Siku zote alikuwa hayafanya, kwa sababu alikuwa yeye hako safu ya nini? Hako safu ya mbele. Turudi kwenye mambo. Mwanadamu hakuna anayetembea isipokuwa yuatembea kwa maslaha yake. Zaidi ya hapo, na kila mwanadamu apenda kupata. Kila mwanadamu apenda kufanya nini? Kupata. Wa innahu lihubbil khairi. Angalia Mwenyezi Mungu uko katika kuieleza nature ya mwanadamu. Nature. Hazungumzi fulani wala fulani. Innal insana, nature ya mwanadamu. Wa innahu lihubbil khairi lashadid wa tuhibbuna almala hubban jamma. Sio? Haya nao ni Mungu jamani, si mimi na wewe. Na hakunena fulani wala fulani, nyote watuhibbuna almala hubban jamma. Na nenda katika zitabu za tafsiri zote utaona wa innahu lihubbil khairi. Khairi imefasiriwa kwa nini hapa? Ai almal. Utaona nenda kwa Tabari, nenda kwa Sabuni, angalia tukwambia alkhair ay almal. Sote tupenda, tofauti ni hapa. Aina yoyote yatukuliwe ama ya halali. Tupo vizuri sana. Tukija kudiskasi tusidiskasi huyu hapendi senti, wewe wapenda senti. Sote tunapenda senti. Mwanzo tuwarefushie ndio kisa muhimu sana. Kimenipata. Sitotaja watu majina, tajitaja mwenyewe. Siku moja kuna kitengo kimoja Nairobi kiko chini ya ubalozi wa Uingereza. Kitengo hiki waliandaa research kupitia maprofesa watatu katika university za Kenya. Na hii research ninayo ishachapishwa sasa. Wakapoa maprofesa watatu, wakapoa topic tatu. Ina la research ni mwenendo wa Kiislamu Kenya kupitia topic tatu za kimsingi. Na kila profesa mmoja akapoa topic moja. Leadership, education, media. Topic ngapi? Tatu. Wakaandika. Wakaja ground. Aka hapo sasa wakaja Sheikh Uthman wakumbuka, wakatuhuji. Wakatembea wakihoji watu wakifanya research mpaka ikaandikwa first draft. Mzungu Mwingereza alikuwa akiongoza kitengo hiko kwa ufadhili wa ubalozi wa Kiingereza, akaichapisha mswada ya kwanza, kisha wakaamua kutagua watu baina ya 15 mpaka 20 basi waende wakakae, waichambue, waikosoe ile research. Tuko vizuri sana jamani? Yamefanyika haya mambo, siwaambii ndoto. Mimi nilibahatika kuwa ni mmoja katika upande wa dhehebu la Shia peke yangu ndio kwenda kupresent katika research hiyo ilifanyika Nairobi, kwenda kuikosoa.
Tukiwa na ulamai kadha wa kadha, sitaki kuwataja majina. Kilichonipeleka mimi ni mambo mawili katika ile research. Baada ya kutumiwa ile draft yao, walikutumia kabla ya 2 weeks, wakatupa date ya meeting kujiprepare, wenda ukai challenge. Mimi personal katika ile research, kama kiongozi, kama msomi, kama shekhe katika madhehebu ya Kishia, zitu ziwili hazikunifurahisha, zilikuwa zatoa picha sio ya sawa. Kitu cha kwanza ilikuwa yatuchoma kisiasa, especially sisi Lamu, Mashia wa Lamu. Wajua Mwingereza ni muhimu wa sura kwenye khila, ameisuka ile research, yoyote atakayekuisoma atajua kundi la Mashia ni kundi la kisiasa laendeshwa na Irani namo kwa ajenda za Kiirani dhidi ya Kenya. Yani ashakugonganisha ukuta na nani? Na serikali. Na kulikuwa kuna mikono ya khubthi ndani kikusudia mambo yake. Hicho ndio kifungu kimoja nilikwenda kwa sababu kukichallenge kwamba sisi hatuhusiani na Irani wala hatufanyi kazi na Irani, bali nikawapa statistics zituo za Kisuni zilopokea misaada ya Irani ni zini mingi zaidi kuliko Swafala, na ninazo hesabu za kanta za madawa zilikuwa zimfungo sita, senti za maulidi nini zote kawa wanao benefit kupitia Wairani Lamu wengi si Mashia, takapoelewa. Kwa hiyo ndio mkaambia mimi msisikie watu piga mayowe kwenye majukwaa mkapotezwa mita, tukiwekeana hesabu hazitaki kutajwa hizo mita zitaajabu. Huku waambiwa hawafai kuswali nyuma yao, huku ndo misaada yao tuendesha zituo zetu. Ala kulli hal, tusitoke kwenye mada, turudi hapo hapo. Hiyo nukta ya kwanza. Nukta ya pili, ile research ilikuwa imeleta taswira kwamba kama kumefunguliwa kituo cha kukata kura IEBC, ile inaitwaje IEBC, kuna fomu wewe huenda ukanena mimi nitaka kuamshia, ukianza fomu kwa 200,000. Ile taswira na hapa ilipo kwenye ile, yani kama mashia wakitizia amu hununua kiasi hiko kwamba bali kwa shia kwa 100,000, bali kwa shia kwa 100,000. Sasa mimi zitu hizi ziwili kanena nikiziwata kwenye hii research ikatoka ikachapishwa na imeandikwa under academic nini professional na Waingereza, hizi kesho vijana watakuja kuamini maneno haya. Kenda kwenye meeting. Najua ndio kwenye meeting ya uongozi wangu Mwingereza na hila za Kiingereza, maana Mwingereza ushinda Amerika. Sasa tulipokuwa kwenye ile forum, kenda mimi na pepa yangu nimeiandika, nikasoma, nikazichallenge zile, nikatoa fakti zangu zote. Moja katika fakti nilitoa nini, niliunganisha na maneno haya, na mmoja katika mashehe zangu tukakhtalifiana, akaniunga mkono 100%, sitaki kumtaja yeye. Maana mwisho akanena, na mimi nitaka kunena kama alonena mwenye, na mkote vile aliponena, na mimi nitaka kunena kama nena. Mimi niliwaambia, ikiwa mutadai kwamba ushia huendeshwa kwa pesa la, kwa sababu kuna pesa huja kulipa walimu wasomesha uswafaa, kuna pesa huja kumlipa imamu wasomesha uswafaa, kuna pesa huja kuwalipa wanafunzi walioko bodi kuwapikiwe chakula Swafaa, kuna pesa huja kulipia bili msikiti wa Swafaa. Ni kweli ushia huendeshwa kwa senti, lakini na madhehebu yote huendeshwa kwa senti. Hakuna madhehebu yanayo subhanallah wa bihamdihi. Tusitezane shere. Hakuna madhehebu hii misikiti yote ndio kwa subhanallah wa bihamdihi. Bali wote wasemeshao madrasa hawalipwi. Hulipwa kwa sababu amemsuni ama hulipwa kusomesha? Tupo vizuri sana. Kwa hiyo Swafaa ziko pesa za kulipa bili ya msikiti, za kumlipa imamu akiswalisha, za kumlipa mwalimu akifanya nini akisomesha. Hakuna pesa. Na kama kuna mtu anaingia kwenye ushia na fikra hii atoke kutoka hiyo. Hakuna pesa za kupoa mtu kwamba yeye amekuwa nini mshia. Hakuna pesa hizo. Na usipoteze wakati wako kama umekuwa ungoje siku hiyo. Tumefahamiana. Nikwambia mapema toka kama wangoje. Bali unazingapi? Mimi babangu Kabla hayawamshia alikuwa ana akaunti 5 Standard Bank. Alipokuwa mshia alinyang'anywa kila kitu na watu, hata wale wazungumzao kudhulumiwa. Ulifanywa delegation ikatembea Kenya mzima, kila alokuwa akimsaidia akastopishwa kumsaidia. Mimi nilikuwa storekeeper wakati huo, nikipokea kabla hajapigwa zita za zikwazo, ukiingia store magunia ya maharago na bandali za unga kutoka kwa matajiri wa Kisumi wakimwetea kumsaidia kuendesha madrasa. Siku alipotangaza yeye amekuwa Shia, alikatiwa kila kitu, alifunga kila akaunti aliyokuwa nayo. Na inena leo hii kwa history watu. Naam, hatuombi. Hii ndio problem yetu kubwa. Atakakusaidia yakusaidia, na mtu hatusaidii akatutawala, na mtu hatusaidii akawa yeye ndo atakuwa boss. Sisi ndio maboss. Ukitaka ndoo tusaidie kwenye amali alkhair, tutasaidia, tutakwambia shukrani, Mungu akujaze kheri, Mungu akulipe mema, lakini hatutopanda majukwaa kama leo tukanena maana ya tahir ni mtu alochakata. Tuko vizuri sana. Leo tahiri ule ule ndo anaotupa kwenye nini? Riadha. Yule yule tulimnena kwenye jukwaa kwamba maana yake ni mutahharina wa tahharakum tathhira. Hapo hatufiki. Tutawaheshimu kila mtu, tutamweka mahala pake, sio? Na hapa ndipo huwafanya watu wengi wakaona hawa maustadhi na mashekhe waliokosofa matajiri, kwa sababu hurudisha mara nyingine huzirudisha, kwa sababu kuna kipindi hapa katika hizo zita tuliopigwa, kuna kipindi kulikuya kukagawanywa zitu kwa kila kituo chenye bodi, kukapekwa katika kila kituo. Ilipofika taka kuitwa Safaa, yule tajiri akaambiwa hao usiwape mashia, asituete sisi tutaenda mwenyewe. Mwaka wa pili alipokuwa atuhitaji kisiasa kazi yetu, wakati huo marhamu Hussein hazikumaliza kupita kwenye geti, nakumbuka marhamu Hussein alilitanisha mkokoteni, akamwambia rudishia anayekupa uziete hizo, rudishie mwenyewe, mwambie hatutaki, tumeshiba. Hivi ndivyo tulivyo. Sasa ukiambiwa umerudisha zitu umeshiba, wewe unasema za Wairani au wadhaifu, sio? Tuje kwenye mada yetu sasa. Ndugu zangu, hapa ndipo problem. Kila mtu apenda senti, kila mtu hulipwa mshahara, kila mtu huonda kuomba, lakini kisha ukuja ikapoa picha wapenda senti watu fulani. Sasa sisi sote tupenda maslaha na huenda kwenye jamii kwa sababu ya maslaha. Maslaha kivipi? Huwezi kujitekelezea interest zako peke yako. Kuwa milionia, Mungu akupe bilioni za pesa, utafika mahali wataka mfagiaji ama utafagia mwenyewe? Utafika mahali wataka mpishi ama utapika mwenyewe? Utafika mahali wataka mfundi wa kujenga ama utajenga mwenyewe? Utafika mahali wataka mlinzi wa geti ama utashika mwenyewe mlinzi? Utafika mahali wataka karani ama utakuwa karani mwenyewe? Utafika mahali wataka sekretari ama utakuwa sekretari mwenyewe? Sasa endelea mpaka mwisho. Kwa hivyo huwezi kupata raha zako zote unazozitaka mpaka kupitia watu. Senti zako peke yako hazikutoshi. Utakula senti? Chakula utaingia mwenyewe jikoni ukipike? Sasa wewe utakuwa una senti na una interest, wataka kula na senti hazikulishi. Ah, fulani hodari kupika, hata nimpe senti, lakini na ule fulani kupika ayua, wewe huwezi kupika na aweza, lakini shida yake ni senti, uyao kwako pia hakutaka naye. Sijui tuko vizuri sana. Wewe una interest kwake na yeye ana interest kwako, isipokuwa ni different tu. Wewe wataka chakula chake, yeye anataka hizo senti zako.
Kwa hivyo hii inaitwa tabadulul masalih, kubadilishana nini? Maslaha. Nipa nikupe, ndio waamua kuibia. Nipa fanye nini? Nikupe. Sasa hili nipa nikupe ndio imetufanya tuunde nini? Tuunde jamii. Kwa sababu kama tulikuwa kila mmoja huishi kivyake, tungeweza kwenda kwa msingi wa nipa nikupe? Hatuwezi. Tukija kwenye jamii pamoja, baadhi yetu watakuwa mafundi, baadhi yetu watakuwa madaktari, baadhi yetu watakuwa mashehe, baadhi yetu watakuwa mafundi, baadhi yetu watakuwa wafagiaji, baadhi yetu watakuwa mahamali, baadhi yetu watakuwa wapishi. Kisha leo utaketi, nataka kujenga ustadi, nani fundi nzuri? Fulani, nataka nitumie. Umewekewa mbele ya uso wako. Na ule fundi nzuri naye ana ujuzi wake, ataka senti. Nani ataka kujenga? Mimi nataka senti, utakwenda kumjengea atakao kujengewa. Tutapata kubadilishana maslaha. Huu ndio msingi wanaosema unakwenda kuunda nini? Kuunda jamii. Misingi yote hii miwili Qur'ani imeizungumza. Wa Ibn Khaldun kwamba ni maumbile, na hawa wataalamu wengine kwamba ni kubadilishana nini? Maslaha. Sikizani aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuambia wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu waja'ala bainakum waja'ala, nataka mushike vizuri hii, waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayatin liqaumin. Gharizatul jins ni nini kinachokupeka kuunda ndoa? Ukweli wa mambo, siku moja nilipokuwa nikifasiri sura Duha kule msikiti wa Pwani, nilianena maneno hayo ya ukweli, hala kila mtu arudi, si sasa kila mtu arudi pale alipokuwa miaka 20 ataka kuoa, ajiulize swala hili, alikwenda kuoa sababu iliyomfanya aoe ni majority ni raha. Hakuna ndio kuoa kuzaa, kuzaa huyo baadaye ni raha tu. Na lao uliambiwa kuna sampuli ya kuzaa, hu apply tu form ukaitewa kijana, waweza kuniambia mangapi wange apply kero lile? Lakini angalia, na nakumbuka nilinena maneno haya siku nilipoulizwa swala, ikiwa shetani Mungu ayua amekuwa kutupoteza, kwa nini alimuumba? Ikiwa Hawa Mungu ayua ndio hutupoteza kwenye nafsi, kwa nini aliweka Hawa? Kamwambia kuna mambo mengine huwa yana mazuri hayapatikani mpaka kwa chambo. Mungu alikuwa anataka hakika tanakahu tanasalu, lakini kama alikuwa tanasalu kwenda kuatilia jiwe tu kisimani, nani galiza? Sasa mtu akawachilia shahawati. Ukimwona mwanamke yote kubabaika ukosa zipi? Kasahau kila kitu. Zile zote ni hawai, kakupeka mbio, kakupeka mbio mpaka ukaenda ukalitua. Kitua na mzunguko kana nimepata nitakacho. Maana tafanywa nini? Tazaliwa. Sasa utakuta zile ni zambo za mambo mazuri ambayo watu hawakubali kwenda mwa kwa mwa wakitokewa zambo zile. Sasa sisi henda kuunda familia ni maumbile. Mwanadamu hawezi kuketi mwanamume bila ya kuwa na wapili anayeitwa nani? Mwanamke. Na mwanamke hawezi kutoboa katika maisha bila ya kuwa na wapili nani? Mwanamume. Hata hii masala ya maneno yao ya upuzi hayo kwamba mume aweza kuoa na mume, hizi zote ni zitu kinyume na maumbile. Ndio Mwenyezi Mungu azungumza msingi wa kwanza wa jamii ni maumbile ya mume kumtafuta mke na mke kumtafuta nani? Mume. Wanda hapo mkaanda wawili, mkawa watatu, mkawa 10, mkawa kabila, mkawa nini, kisha mkawa taifa. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu wa ja'ala, ameingiza ndani yenu kimaumbile, wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Aya ya pili, wakati umeishia. Ya ayuha nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum. Tafsiri ni hiyo hiyo, mume na mke wakatakana, wakakuwa wakawa kabila, wakakuwa wakawa nini, wakawa shuuban wa qabail, kama jamii. Lakini mlango mlongia ni mume na nani? Maumbile, mazegeana. Aya ya mwisho ya tatu, interest. Sasa Mwenyezi Mungu auliza kwa suala katika sura Zukhruf, ahum yaksimuna rahmata rabbika, wao hao ndio wagawanyao rehema za Mwenyezi Mungu. Huyu akamfanya tajiri, huyu akamfanya maskini, huyu akamfanya mkubwa, huyu akamfanya mtoto, huyu akamfanya mnene, huyu akamfanya mwembamba. Hii tofauti za maumbile zilizoko na za tabia na za zitu, ni wao waliopanga? La, ahum yaksimuna rahmata rabbika nahnu qasamna. Mungu asema nimekusudia, wengine nimewapa utajiri, wengine nimewapa maskini, wengine kadhaa, wengine kadhaa. Nahnu qasamna bainahum maisha fil hayati, peponi saka. Hapa ndio kuna le Mwarabu, le mzungu, le tajiri, le maskini. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajat. Limadha ya Allah? Kwa nini umetugawanya hivi? Kwa nini wengine umetufanya maskini, wengine umetufanya matajiri? Kwa nini wengine umetufanya tuweza kuwa ngata zizito, wengine hatuwezi? Kwa nini? Kwa nini? Nenda mpaka mwisho neno liyattakhidha ba'dhum ba'dhan sukhriya, ili mupate kutumiana. Kwa lugha fupi ya Kiswahili, ili mupate kutumiana. Liyattakhidha ba'dukum ba'dhan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Na hiyo ni katika rehema ya Mwenyezi Mungu. Ni uona labda kama mngefanya matajiri nyote ndio mngalikuwa na raha, ndio mngalikuwa tatizo kubwa katika jamii. Hivi ndivyo waweka wengine maskini, wengine matajiri, ndio raha kubwa, na hiyo ni rehema ya Mwenyezi Mungu. Iangalieni vizuri. Walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.